Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mambo vipi? Tunakutana tena leo katika channel yetu pendwa ya Bongo Media kukufikishia wewe update zote ambazo zimeweza kushikilia katika mitandao ya jamii, na katika siku hii ya leo niko hapa kukuletea story ambayo imeweza kushikilia katika mitandao ya jamii, na si nyingine ni ya mwanadada Zuchu na mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini tunakuja kuangalia pointi kubwa ya ugomvi huu ni nani, na kama tunavyofahamu katika video zangu mbili za nyuma nimeweza kuelezea ugomvi ulianzia kwa nani, lakini kwa wale ambao walikuwa hawapo katika zile video mbili ambao hawajaweza kuzipitia, basi utaweza kuzipitia. Lakini kwa kifupi ni kwamba kuna mwanadada ambaye ameweza kutrendi katika tamthilia au filamu ambayo inaonyeshwa katika application au katika platform ya anaweza kusema ni Netflix. Mwanadada huyu ameweza kuchukua hatamu ya watu wengi sana, kuchukua attention kubwa sana ya watu kupitia scene zake. Tunakuja kuona kwamba mwanadada huyu anaenda kwa jina la Fantana, ambaye unaweza ukatembelea kwenye Instagram account yake na mitandao mingine ya jamii na ukaweza kumfahamu pia. Okay, mwanadada huyu inaonekana katika scene zile ambazo ameweza kuplay na Diamond au kucheza na mwanamuziki Diamond kutoka East Africa, ameweza kuchukua attention kubwa ya watu kwa sababu tunakuja kuona katika scene ile imemwekea, ametokea Zari, ametokea Diamond na Fantana. Lakini kitu kinachoendelea ni kwamba katika ile scene Fantana anaonekana ni kwamba yupo katika mahusiano na mwanamuziki Diamond, lakini Diamond pia inaonekana bado anavutiwa na uwepo wa Zari katika maisha yake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea chini chini ambavyo vimeweza kuibua maswali kwa watu wengi kwamba je, vipi kuhusu mwanadada Zuchu kutoka WCB Wasafi au Zuhura, mwanadada ambaye tumemzoea katika East Africa kujiachia akiwa na Diamond, akiwa anaishi na Diamond, na sometimes tunaona anaweza kusafiri naye. Lakini je, katika safari hizi za karibuni hapa tuliona kwamba alikuwa amebaki nyuma ya Diamond, na kama tunavyoelewa kwamba ni mwanamuziki ambaye yuko very supportive, yuko very naweza kusema yuko very near kwa upande mmoja au mwingine kwa Diamond, ukiachana kwamba ni artist wake, lakini hichi kitu ni kipo zaidi kwenye swala la mahusiano. Na tafarani iliyokuja kutokea ni kwamba Zuchu sasa hivi hayupo katika tunaweza kusema kwamba hayupo katika mahusiano au karibu au mawasiliano mazuri na Diamond Platnumz kutokana na kile kilichotokea baada ya yeye kupita kwenye ile filamu ambayo inaonyeshwa kwenye platform ya Netflix na kuona vitu kadhaa ambavyo vinaendelea. Actually hichi kitu si kwamba kimeweza kutake headline kwa Zuchu. Unajua hata kwa wewe mtazamaji au msikilizaji unaweza ukapatwa na kitu kinaitwa wivu. Kwa wivu umemjaa sana Zuchu. Sijajua kwa upande wako wewe ungeichukuliaje, lakini ndo tunarudi katika ile misemo kudate na mtu ambaye ni famous au ni superstar ni tabu kidogo, kwa sababu kutokana na vitu ambavyo vinamvuta ili aweze kukaa katika ile picha na kumaintain status, kuna vitu anabidi avifanye vya kumpeleka mbele, lakini nyuma kuna watu ambao wanakuwa wanaumia. Tunakuja kuona kwamba huu ugomvi umeshakuwa ni mzito sana. Zari sasa hivi anachokifanya ni kupost post baada ya post, post baada ya post, kumuonyesha kwamba Diamond yeye hana shida kama wanawake wengine, hayuko cheap kama wanawake wengine. Yeye kama yeye ameweza kusimama kimaisha, anaweza kufanya kila kitu na kuangalia watoto wake. Kwa hiyo hao wanawake wengine asiwafananishe na yeye. Lakini kwa nini Zari anafanya hivi? Ni baada ya Diamond kuonyesha hisia kwamba bado yeye ni muhimu katika maisha yake. Kwa upande wangu naweza kusema kwamba Diamond anaona umuhimu wa Zari kwa sababu yeye ni mama mtoto, lakini sijajua pia kwa upande wake, kwa sababu siwezi kuisemea nafsi ya mtu. Mimi nasema kile ambacho nakiona. Kama tunavyofahamu, Diamond amesha move on na Zari amesha move on, na kwa sasa yupo katika ndoa. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kibaya ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini pia kwa upande wa mwanadada Zuchu, I say hii wiki itakuwa ni ngumu sana kwake, kwa sababu ukija kuangalia kwamba mwanadada huyu kwa sasa anapitia wakati mgumu. Ni wakati ambao anamtaji kuwa na Diamond ili kumsogeza mbele katika project anayoifanya ya nyimbo yake. Kama tunavyoifahamu sasa hivi imeweza kushikilia katika baadhi ya sehemu, tukienda kama Kenya, Uganda na South Africa pia ni nyimbo ambayo inafanya vizuri. Lakini tukirudi katika point ni kwamba Zuchu hayupo katika mahusiano mazuri na Diamond, yote ni kwa sababu ya mwanadada Fantana. Lakini pia ukiachana na hayo, sasa hivi kwa upande wa Diamond inaonekana ukaribu wa yeye na Fantana umekuwa zaidi ya ukaribu ambao tulitegemea kwamba tutauona katika platform ya Netflix tu ya Young African Famous. Lakini kitu ambacho kimekuja kuonekana sasa hivi katika mitandao, wawili hawa wameweza kuenda pembeni zaidi, yani kuingia faragha zaidi. Sasa huku sisi ndo tupajui, lakini ukija kumwangalia yule mwanadada katika comment below utadrop, utaniambia je, ni sahihi Diamond akikaa pale au asipokaa pale, au mahusiano ya Zuchu yaendelee? Drop comment yako, drop like yako, pia usisahau kushare. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwakumbusha wale wote ambao ni wageni katika YouTube channel yetu, ili tuzidi kwenda mbele, unabidi uweze kusubscribe, kulike, pia usisahau kushare na kudrop comment. Kwa hiyo utasubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu, kisha alama ya kengele itatokeza. Usisahau pia na yenyewe kuibonyeza ili kuweza kupata notification pale tunapopost habari zetu, pale tunapotuma ujumbe, ili uweze kufikia, uwe updated. Tunasema kwamba utakuwa umepata taarifa kwa wakati na kujua yote ambayo yanaendelea. Niko hapa as Bongo Media kukufikishia wewe story. Back to my point. Zuchu kwa sasa yupo katika hali ambayo si nzuri katika swala la mental health, kwamba afya ya akili kwa sababu ya stress za mahusiano. So endelea kuwa pamoja na Bongo Media ili kuweza kupata update zote, na Bongo Media ndo sehemu sahihi, sehemu ya chap chap kupata habari nzuri nono. Shout out kwa watu wote, shout out katika wale wote ambao wana drop comment. Napenda sana hichi kitu kwa sababu kuna comments zenu tukiwa tunafanya review, tunajua what next cha kufanya, nini turekebishe, nini tukilete na nini tuzungumze. Tunawapenda sana. This is Bongo Media. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel, usisahau kutembelea katika Instagram account yetu, usisahau kutembelea katika Twitter account yetu ili kupata habari zote ambazo zina trend, zinaendelea, na pia kuna baadhi ya vitu ambavyo hatuwezi kupost katika YouTube, sasa tutavipost katika Instagram account, tutapost pia na katika Twitter. Tunawapenda sana, nikutakie siku njema, usiku mwema na asubuhi njema. Yote hii ni kutoka East Africa, Tanzania.